Mimi jina langu halisi naitwa Christomsi Fabian Mwingila, ila la kisanii natumia DJ Snoox. Mtulize kabla ya kutuliza kuda deki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji ya beti.
Mtulize kabla ya kutuliza kuda deki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji ya betri. Mtulize.
Mziki bwana, mimi nimeuanza tokea mdogo tuseme, kwa sababu unajua kipindi kile tupo shule, tupo kanisani, kwenye zile Jumapili tunaimba zile nyimbo za kusifu. Umeona bwana, ukija shuleni huku kuna mambo ya kwaya, ngonjera. Kwa hiyo mimi nikawa nimebezi sana, lakini kuingia rasmi rasmi mimi baada ya kukutana na JB mkuu wa majaji Juma Nature, sisi ndio tumemchukua darasani, anasoma form 2 Sekafa Sekondari Tandika. Juma ana upepo wake, yani Juma anakubalika, Juma anafanya kazi, Juma ana uwezo mkubwa. Saa Kibla mjomba Kiroboto.
Beti langu baya halifagiliwi eti kwa sababu kampani yangu viziwi. Suna make squad kwa ajili ya maji ya betri. Mtulize kuda deki. Tulize kabla ya kutuliza kuda deki, tuna hasira utazani tumemwagiwa maji ya betri.
Kwa sasa hivi mnatamani pengine muendelee kufanya muziki?
Tunatamani kwa sababu mziki tunaudai. Mziki tunaudai, tunatamani. Na najua inaweza ikatokea fursa tukafanya ngoma ikapenya, alafu kidogo ikatuletea alhamdulillah, na sisi tukaona tumepata mafanikio kwenye mziki.
Kwa mtu ambaye anakutazama kwa sasa hivi,
Yep.
wewe na mwenzako JB mkuu wa majaji, kwa sasa hivi mipango yenu ikoje kuhusu kundi la Mabaga Fresh?
Mimi na mkuu wa majaji, kundi la Mabaga Fresh, mipango yetu ipo kwa sababu tunafanya mambo mengi. Umeona, tunafanya mambo mengi na tushatengeneza ngoma nyingi zimekaa tu, tunasubiria tuangalie tufanyeje. Unajua kikubwa nacho zaidi kinachotukwamisha sasa hivi sisi kiukweli hatuna meneja, hatuna msimamizi. Sasa unajua kwa mfano kama sasa hivi mziki umehama sasa, mziki umekuwa biashara sasa, na mziki lazima kuwe kuna mavideo makali. Sasa sisi pesa kuingia kufanya video hatuna, lakini studio ukienda mtu, bwana Mabaga mmekuja, vipi, kuna ngoma mnayo? Anagonga beat, tunafanya vocal, ngoma inatengenezwa. Lakini sasa video ina gharama, location, sijui upate vitu fulani vitu fulani, unajua maudhui. Ehe, ndio kikubwa, ndio hicho, yani hicho ndio kinatukwamisha. Lakini
Kwa kipindi kile ambacho mnafanya, mlifanikiwa kufanya show, pengine mapokeo ya show ya kipindi kile na kwa sasa hivi unalinganisha vipi show za zamani na sasa hivi?
show za zamani kwa kweli zilikuwa show. Unajua zamani ile yani ingawa kulikuwa hakuna utandawazi, lakini show za zamani zilikuwa kali. Show za zamani zilikuwa kali. Na show sasa hivi pia ni kali kwa sababu unajua sasa hivi wamebadilisha. Show inakuwa na mandhari nyingi, unakuta pale mtu ana stage show nini, anafanya vitu vingi, lakini zamani ilikuwa ukiingia kwanza ukitokea tu ile mtu anavyokupokea unaona leo hapa lazima niwaonyeshe ushujaa kwa sababu washanipokea na inabidi na mimi niwalishe. Umeona? Alafu uzuri sisi sasa. Sisi bwana tujisifii kwenye show. Yaani hata leo ukituweka hapo. Yaani hata sasa hivi hapo. Mwenyewe utakubali. Kwa sababu sisi kikubwa sisi ulevi wetu wa kwenye muziki, sisi tukishakuta ile halaiki ya watu afu watu wanashangwe, basi mambo yanamalizika. Unaweza ukasema mabwana hapa wamelewa, mabwana wamevuta, inakuwaje? Ila ile furaha tu ile ya watu sasa ile. Yaani ule ndio sisi, yani pale unaturoga kabisa.
Kwa miaka ile wakati mnafanya show, pengine ni mikoa gani ambayo mnaikumbuka sana wakati mnafanya show, mapokeo yake yalikuwa makubwa sana?
Mikoa mingi, kwa mfano Arusha, Mwanza, Mbeya, umeona bwana, Ruvuma huko, Morogoro, Tanga, umeona bwana. Hususan sisi tumetembea mikoa yote ya Tanzania hadi mikoa mipya, Simiyu, sijui wapi huko, sisi tushafika. Sisi hatujafika mkoa huu mmoja tu, Kagera. Tena Kagera kipindi kile sisi tumepata show ya kwenda kule. Sasa usafiri ndio ulikuwa kikwazo. Usafiri ndio ulikuwa kikwazo kwa sababu kipindi kile barabara haziko nani sana, unakuta bwana mkipita njia hii sijui Biharamulo sijui wapi watu wanateka sijui na nini. Sasa unakuta matajiri kipindi kile mapromota kulipa ndege ilikuwa ngumu.
Umeona? Alafu na sisi sasa kupanda meli ilikuwa ngumu. Kupanda meli ilikuwa ngumu kwa sababu tukipata stories zile za nyuma za MV Bukoba inazama tunaiona, wanaweza akatokea yale. Unajua tena yale yale ya yule mchezaji wa Arsenal, yeye hapandi ndege, wenzake wanatangulia, yeye anatangulia na gari, wenzake wanakuja. Lakini ndio sisi ndio ilikuwa meli ilikuwa ukorofi wetu. Lakini mikoa yote sisi yani shangwe yote walikuwa wanatukubali na show zinaitika yani.
Tumezungumzia swala zima la show hapo zamani la mkoa wa Kagera tu peke yake ndo unasema hamjafika Mabaga Fresh, na kutokana na sababu mbalimbali za zamani zile.
Ndio. Ndio.
Kwa sasa hivi mngetamani kama ikitokea show ni mikoa gani kwa sasa hivi, kwa vibe ya sasa hivi mngetamani kwenda?
Mikoa ambayo yani watu wanakubali mziki ni ile ile tu Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Mbeya, umeona bwana, Morogoro, Dodoma, umeona hadi Zanzibar show zinaitika kweli kweli yani.
Yeah.
Sijui huko Kagera yani, umeona bwana, na tunaweza tukatoboa tu siku tukaingia Kagera huko kuonyesha kwamba mabaga hawa hapa. Maana unajua kuna watu walishaendaga wakajifanya wao mabaga. Watu wanatumia fursa wanaona hawa jamaa wenyewe hawajaja huko, ngoja sisi tukafanye tukasebeze huko. Wakawa wanaenda huko, umeona bwana. Lakini sisi hatujawahi kukanyaga Kagera huko. Kiachana na muziki bwana, mimi nimecheza mpira. Nimecheza mpira, mimi nilikuwa goalkeeper wa timu ya taifa ya watu wenye ulemavu ambao sasa hivi ndio inaitwa Tembo Warriors. Lakini kipindi kile tulikuwa tunaita Tanzania Star. Umeona bwana. Nakumbuka mwaka 93. Umeona? Haikuwa Uingereza, tulienda kwenye mashindano Ufaransa na Norway. Kwa hiyo wale nani Bruce Grobbelaar ndio goalkeeper ambao unamzungumzia, Mzimbabwe hivi, lakini ana asili ya uzungu yani. Umeona, ukimwona ni mzungu ila ni raia wa Zimbabwe, alikuwa anadakia Liverpool. Kwa sisi tumeenda kwenye mashindano ya Norway Cup. Kipindi kile sisi tunaenda, wale Liverpool wana utamaduni na chama cha soka cha Norway kwamba nafikiri kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 7 au wa 8 wanakuwa wanacheza mechi kati ya Liverpool na timu ya taifa ya Norway. Sasa kipindi wanafanya nani, wanacheza ile mechi, sisi tulialikwa kuhudhuria ile mechi. Umeona bwana? Kwa hiyo mapumziko, wakati wanaenda mapumziko kati ya Liverpool na timu ya Norway, sisi tukaambiwa tuingie tucheze game. Umeona bwana? Sasa kumbe wakati wanatoka kule vyumbani kuna TV kama kawaida zinachukua matukio ya kule uwanjani, hata wao kule wanabadilishana mawazo wanaiona. Sasa kwenye kucheza cheza zile kama unavyojua nini, mimi ikipigwa huku ipo, ikipigwa huku ipo, nimepangua da bwana Grobbelaar akaangalia akaona da huyu hapo mdogo mdogo tu na miaka 18 kipindi hicho. Umeona bwana? Basi alivyotoka wanarudi sasa kuendelea kipindi cha pili, tunapishana nao sisi tunatoka wao wanaingia. Akanishika mkono. Yaani akapenda, yani akafurahi kwanza mwenyewe katikisa kichwa. Akavua glove zile ambazo alizitumia kipindi cha kwanza, akanipa. Alafu alikuja na sijui tuite banners zile, sijui tuite nini, lakini ni za karatasi. Nilifungua pana hivi. Ukilirudisha hivi linakuwa kama lina kurasa kama kitabu. Umeona bwana? Lakini ukilifungua hivi ukurasa ule mmoja wa upande wa kwanza imekaa timu nzima ya Liverpool. Wamejipanga, yani wengine wamekaa katika viti, wengine wamejipanga fresh. Alafu upande wa pili kuna picha moja moja za mchezaji, wasifu wake na nchi anayotokea. Umeona bwana? Akanipa akasema da, nimependa. Akaandika na contract zake katika ile karatasi akanipatia. Umeona bwana? Lakini nipenda kipindi kile ndio Liverpool ukiangalia kuna wale wakina John Barnes, kina nani hawa McManaman, akina kulikuwa golikipa mmoja mdogo mdogo hivyo anamuita Steve James. Umeona? Nafikiri hata huyu nani alikuwepo huyu bwana mdogo mmoja baadaye akaondoka akachezea Dimani yule Owen, Michael Owen, Owen naye alikuwepo. Yaani walikuwa wengi, sema da. Sasa kipindi kile mimi naenda kule tunafanya nani, naenda kwenye michezo ile kwa natokea chuoni. Kwa hiyo kurudi na zile nani glove nini kaziweka nani, bla zangu akaziomba. Kwa sababu sisi bwana, mimi nimetoka pia kwenye ukoo wa mpira. Bla zangu alikuwa goalkeeper anachezea Zimani Moto ya Songea ligi kuu, lakini kipindi kile kunaitwa ligi daraja la kwanza. Umeona bwana?
Akaziomba, akatumia msimu mmoja. Brother yangu wa pili yeye kuzaliwa anaitwa Constantino Mwingila. Huyu bwana alipita hadi Simba. Walimgombaniaga Simba na Uda. Baadaye akasepa, akaita Tembo ya Kilimanjaro, ndo TANESCO wakamchukua Songea, wakaipandisha timu ligi kuu. TANESCO ikaacha ile nani timu, serikali ikaichukua ile timu ya mkoa ikaibadilisha kutoka TANESCO ikaita Zimamoto. Kwa hiyo kakangu kule sasa hivi akabaki nani TANESCO, kwa sababu TANESCO aliwapa uhuru wale bwana, anataka mpira aende Zimamoto, anataka kazi abaki TANESCO. Kwa sababu brother alikuwa sungura. Kasaini kucheza mpira lakini yuko kazini. Mechi za Songea pale anacheza, akiwa Mbeya zile za weekend anaenda, lakini akabaki. Kwa hiyo sasa hivi akabaki mpaka leo Songea pale ukienda ukimuuliza Mwingila wa TANESCO, huyo brother yangu yule katumia gloves za nani za Bruce Grobbelaar. So baada hapo akaniambia bwana dogo, mzigo wako huu kahifadhi kwa sababu sitoendelea tena na mpira huku kazi zimenibana. Umeona bwana? Kwa hiyo nimezichukua nimezihifadhi zile. So sema siku mbili hizi kulikuwa kuna ujenzi nyumbani pale, nimeziangalia sijaziona, sijui niliziweka sehemu gani. Lakini nazo, ila lile karatasi nilikuwa nimelifunga ndani kwangu fresh, nimelitengenezea nani hivi safi, limekaa mpaka limechakaa, yani mpaka limechakaa. Umeona? Ila kikubwa kingine kuna contract nini nikazihamisha zile nikaweka kwenye kinani fulani, watu wakapita nazo bwana chuoni kule wakapita nazo. So kwa hiyo Grobbelaar tulikutana pale, yani mpaka leo yani bwana sijui yupo wapi, sijui vipi. Kipindi kile Kamusoko anakuja Yanga, nilijaribu kuongea naye nipate contract zake, lakini ikawa hatuja nani vizuri. Hivi hapa nahangaika sana kuongea na Dube niulizie yule bwana mkubwa yupo. Kwa hiyo yani nitamtafuta Dube kwa sababu sisi si wananchi bwana, wana Yanga na mimi ni kiongozi katika matawi ya Yanga, kwa hiyo nakutanaga nao. Hivyo natafuta fursa tu ya kukaa na Dube nimuulizie Bruce Grobbelaar yu hai, na kama yu hai nahitaji contract zake. Nimkumbushe ile tukio kwamba yani amenifanya, yani akanifanya niwe mtu mmoja yani nani sana. Kwa hiyo bwana, mimi mpira nimecheza na Grobbelaar nilikutana nao, ndo na chanzo cha kuipenda Liverpool ni pale. Umeona? Pia mimi nimetokea ukoo wa mpira. Baba yangu wa kwanza kachezea, anaitwa Edmund, kachezea Red Star, Nyota Nyekundu. Ndo wa pili huyo Constantino, maarufu kama Movie, ndo kachezea hizo. Wa tatu huyo ndo kavuruga kweli kweli, anaitwa William. Huyo kapiga Maji Maji, kapiga FC Arusha, kapiga Pan Africa. Umeona bwana. Wa nne yeye hakubahatika sana, kachezea tu timu za kule kule Ruvuma. Hakubahatika sana kucheza. Alafu katika ukoo wetu magolikipa tulikuwa watatu. Kakaangu wa pili, kakaangu alioniachia ziwa na mimi. Lakini kaka yetu mkubwa aliochezea Red Star yeye alikuwa forward. Wanamuita Edmund, wengine walikuwa wanamuita Ngonga. Ila huyo brother mwingine William Mwingila yeye alikuwa full back, kucheza namba 2, kucheza na center back namba 5 na namba 4. Kwa mimi nimetokea kwenye ukoo wa mpira. So na hata mtaani kwetu pia ni vijana wa mtaani tu, makaka zetu na wengine walikuja mwisho kwa watu wa mpira ndio wakina Deo Njole wale, wakina Niko Njole wale, tunatoka mtaa mmoja. Yule Renatus Njole yule alikuwaga mpaka kapteni wa timu ya taifa. Yule mimi nishamvunja mkono, alikuwa golikipa yule. Umeona bwana? Tunacheza hapo Kigogo maeneo fulani wanaita Ruanga kwa Bitikaenga, sasa hivi wanaita Mtipesa, kuna shule pale Kawawa ndio kulikuwa kiwanja cha mpira. Umeona bwana, yeye yuko golini, imepigwa juu kwenda juu, mimi naruka heda, kagonga kwa kushuka chini, nikakanyaga mkono. Kwa hiyo nikawa nimemteua Renatus Njole. Lakini kule sisi tulikuwa yani tunamjua kwa jina la Shukuru. Kulitia Shukuru ndio Renatus Njole. Mwanangu yuko kiwanja sasa hivi. Juzi kati hapa alikuja, nilipata taarifa nini, alikuja na timu gani kuja kufanya survey, sijui wamefika mpaka hapo gani huko. Wanataka kuanzisha kituo fulani hivi, namtakia mafanikio, wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni hata mtaani kule kulikuwa na ndoa akina Kanza Mrisho, umeona bwana Kigogo kule ndio wakina Kiwelu. Unajua ule ukanda wetu ulikuwa wachezaji wakina nani, si wengi wengi wengi, Philbert Kasuguru huyo alikuwa Kagera nini ile RTC Kagera kabla kubadilishwa kuja huko sijui Kagera nini Sugar. Umeona, kwa hiyo kile kijiji chetu kilikuwa kijiji cha mpira. Kijiji cha mpira kweli kweli, yani kijiji cha mpira yani. Ndio hadi sisi tukaambukizwa kwa hivyo. Umeona, kwa hiyo mpira mimi nimecheza bwana, ni goalkeeper na mimi Ulaya nimeenda kwa ajili ya mpira, sijaenda kwa ajili ya muziki.
Tuambie mipango labda pengine sasa kwenye muziki, mipango yenu sasa ikoje labda kama Mabaga Fresh na mwenzako JB Mkuu wa Majaji?
Mipango ipo, yani tunatamani siku moja turudi, lakini kinachotukwamisha sisi kikubwa ni video tu. Umeona imefikia stage tunaona tunaendelea na mambo yetu mengine, muziki tunaweka kidogo pembeni kwa sababu hadi watoto wetu sasa hivi wanafanya muziki. Umeona bwana, ukimchukulia Msomali, watu wanamjua Msomali anaimba singeli, yule ni mtoto wa kwanza wa JB. Anaitwa Msomali. Msomali hapa. Yaani yule bwana ni zao la Mabaga Fresh. Umeona bwana. So sasa itafikia stage tutaona sisi tukae tu pembeni, watoto waendelee kufanya kazi. Umeona? Lakini tunatamani tufanye video hizi mbili tu ili watu wajue kwamba Mabaga tuna nini, tuna kitu gani. Kwa hiyo kama kutakuwa kuna mtu anaweza akatusaidia hicho kitu, sisi tutashukuru Mungu, Mungu atampa fungu lake, kwa sababu unajua video ni gharama, gharama sana. Video gharama tofauti na audio. Audio mtu anakutengenezea fresh anakupa, lakini video gharama, kwa sababu inahitajika kutoka location kule, kuna vitu vingi vya kutumia, yani ndio tatizo hilo. Kwa hiyo mipango yetu ndio hiyo, tukifanya video mbili tu pengine zinaweza zikaturudisha zaidi tukaendelea kufanya mziki, lakini sasa hivi mziki tunaona kama unaona bwana, tunaendelea na mambo mengine.
Kwa miaka yenu ile producer gani alikuwa mkali sana?
Kwa miaka yetu maproducer kusema kweli walikuwepo wako wengi na kila mtu alikuwa na utamu wake. Unaona bwana, ukimsikiliza P-Funk, ukimsikiliza Master J, ukimsikiliza Bon Love, ukimsikiliza Ludigo, ukimsikiliza Enrico, umeona bwana, yaani hawa watu walikuwa watamu. Umeona kina washikaji wengi na walikuwa wanafanya muziki. Yaani unajua kwanza na wao walikuwa wanapendana, ndio maana muziki ulikuwa mtamu, tofauti na maproducer wengine sasa hivi unakuta hapeani ushirikiano. Umeona? Lakini maproducer walikuwa watamu, watamu wengi, maproducer wazuri wengi walikuwepo, ndio wao kina P-Funk, kina Master J, Bon Love, umeona bwana, kina Ludigo, kina walikuwepo wengi wengi, ndio kizazi kile yani. Umeona kina Malon Linje, umeona bwana.
Nyinyi asilimia kubwa kazi zenu mlikuwa mnafanya na producer gani?
Bahati nzuri sisi tulikokuwa hatujaegemea sehemu. Umeona, kwa mfano kama nyimbo ya kwanza kwenye albamu yetu ya kwanza tulifanya na Bon Love, lakini wakishirikiana na P-Funk ile Mtulize. Umeona bwana, lakini albamu ile nani ilifanywa na Master J. Umeona, baadaye tukaja tukafanya albamu ya pili kwa Master J tena, lakini alifanya Said Komolie, sisi tunatabika zile. Umeona, lakini pia tumefanya na wengi akina Makochari, tumefanya na yani maproducer wengi tumefanya nao kiasi kwamba wengine wananitoka. Umeona bwana. Na Juma Nature sisi ndio tumemchukua darasani, anasoma form 2 CECAFA sekondari Tandika. Tunamchukua tunaenda naye kwa P-Funk kutengeneza Mtulize kabla haja kutuliza. Alafu P-Funk na Boni wanamkubali, wanasema tuachieni huyu bwana mdogo wenu huyu, tufanye naye kazi sisi. Kwambia bwana huyu bwana ana kundi lake linaitwa Full School Gangster FSG, yuko yeye na mwenzake Dolo. Pia anasema bwana mimi huyu niachieni, huyo Dolo naye atatoka tu. Kwa hiyo Juma Nature bwana ni mwanamuziki ambaye uweze ukanani yani ukamfananisha, kwa sababu tokea kipindi kile sisi tunaanza mziki wa Bongo Flava, Juma ana upepo wake, yani Juma anakubalika, Juma anafanya kazi, Juma ana uwezo mkubwa. Saa Kibla mjomba Kiroboto, mpaka sasa hivi Juma uwezo anao, ila sema sometime unakuta watu tu wanatafuta kukuangusha mtu labda, umeona bwana. Lakini Juma mpaka sasa hivi ana uwezo mkubwa sana, na anaandika na anafanya show, yani akikaa kwenye stage unasema yeye mwanamuziki yule pale, sio msanii yule, ni mwanamuziki anafanya muziki. Juma ana uwezo mkubwa sana na anajua yani muda huu watu wanaenda na upepo gani, umeona. Uwezo wake ni mkubwa sana Juma, ni uwezo yani uwezi, yani uwezi. Yo, unasema na Kiroboto. Juma mtu, Juma ana uwezo mkubwa, Juma anafanya kazi. Wewe sasa hivi hapa mpe msanii yoyote afanye featuring na Juma uone balaa lake atakalolipiga huko.
Umeona bwana. Kuna ngoma wenyewe sisi tumefanya naye inaitwa oh, kuna ngoma tumefanya naye itatoka tu, na kama tutaifanyia video hiyo ngoma, bonge la ngoma. Bonge la ngoma, yani bonge la ngoma. Yani Juma mtamu. Umeona? Inaitwa Hatujakata Tamaa. Tumefanya tena na Kibla. Umeona? Kwa sababu baada ya kufanya Mtulize tukaja tukafanya naye ngoma fulani ambazo tulikuwa tujazipeleka. Hapa kati tumefanya naye ngoma inaitwa Hatujakata Tamaa. So, unajua watu wanaona Mabaga labda wamepotea, Mabaga labda sijui nini. Lakini sisi tunawaambia kabisa hatujakata tamaa. Afu kagonga bonge la chorus, afu kapita humo, afu kapiga na verse, utakataa. Juma mtu ba, yani ule uwezo wake haupotei. Ya ule sauti yake tu ikiingia unasema hapa kuna mtu. Kwa Juma ana uwezo mkubwa sana mpaka leo yani.
Bila shaka umemfahamu kwa uzuri sana huyu hapo Christoms Fabian Mwingira ama DJ Snoox kutoka kundi la Mabaga Fresh. Mengi umeyasikia aliyozungumza, kuna vitu vingi sana alikuacha njia panda, ulikuwa huvifahamu kabla ya yeye mwenyewe kuibuka na kuyazungumza hayo. Sasa huu ni utamaduni wetu, ni desturi yetu kupitia SAT Media, tutakuwa tukiwatafuta ma legends wote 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 waliofanya makubwa kwenye nyanja za kiburudani, si ndio? Tutawatafuta ma legends wote waliofanya makubwa kwenye nyanja ya burudani, na hapa ndo sehemu pekee kupitia pindi lako pendwa la The Legacy. Hapa ndio nyumba ya wakongwe, nyumba ya watu wa zamani. Basi mimi nikushukuru wewe ambaye ulikuwa ukifuatilia mahojiano haya yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa hivi tunafunga, tunafikia tamati ya The Legacy kwa siku ya leo. Umemuona ama umemshuhudia DJ Snoox kutoka kundi la Mabaga Fresh, mengi ameyazungumza mwenyewe. Nikusihi kitu kimoja tu, subscribe channel yetu hii ya YouTube kupitia jina hilo hilo pendwa la SAT Media, lakini nenda pale Instagram katika peji yetu ile ya SAT Media, basi utakuwa wewe ndo mjanja sana hapa mjini. The Legacy itakudondoshea, lakini usisite kucomment pale unamtaka mkongwe gani wa zamani ili tukuletee tukudondoshea hapa kupitia The Legacy. Mimi ni Kione Hamis Mauluku ama Kione Manikijas, tukisema ting tapa ting, kitu baada ya kitu, sema wayase.
Ya kupe somo, tuliza mshono, tuondolee kidomodomo, punguza.